Notice aliyoipata. Nimeongea na timu yangu, wale sponsor watoe, wale promotion company watoe dola 5,000, sisi tutaongeza dola 4,000 ili pambano liwepo, kwa sababu washabiki wangu wana hamu wanione mimi napigana tena kicheche, lakini napigana. Na mimi binafsi nataka kupigana kwa sababu niko kwenye maandalizi. Kwa nini sasa makubaliano yanaenda tofauti? Ikumbukwe nyuma kwamba walishaandaa pambano moja na kuna skendo za kwamba wamezulumu mabondia. Lakini mimi nilivyoenda pale sikutaka kuamini kama wamezulumu mabondia, kwa sababu niliangalia watu wamejikamilisha, wana vibali vyote vya kiserikali na nini. Kwa hiyo nikafikiri labda inawezekana ni hila za wachezaji wetu wa Kitanzania kwamba jamaa sio kweli. Na moja ya watu ambao nawaheshimu sana kwenye maisha yangu ndo mtu alionikutanisha na yule mkurugenzi. Kwa hiyo nikampa heshima sawa na yule mtu ambaye namheshimu. Kwa hiyo sijategemea kwamba kumbe wahuni nao kuna wakati wanazeeka wakawa bado wamezeeka na uhuni wao.
Na Hassan, kuna mtu anaweza akajiuliza hapa, muda ulikuwa ni mrefu kidogo wa makubaliano, matangazo yamepita, promotion imefanyika, yakiwa yamebakia saa kadhaa kuelekea kwenye pambano ndio unakuja kuyajua haya yote. Au haya makubaliano yalikuwa ni makubaliano ya namna gani? Ya mdomo tu au yalikuwa na ni kwa nini hasa mmechelewa pengine kufanya maamuzi?
Kiukweli hakuwa mwazi promoter kwetu kwa kila tulipokuwa tunahitaji ushirikiano wake. Na hakuwa mwazi kwa sababu mkataba aliyouingia na hao watu ni mkataba mgumu wa kwamba hawezi kuuvunja. Ili uvunjike mkataba maana yake inabidi arudishe hela ambazo alishazila. Kwa hiyo alichukua hela kwa wale na alichukua hela kwetu sisi. Kwa hiyo ilikuwa hawezi kuvunja mkataba isipokuwa ni kunifanya mimi mjinga mpaka siku ya pambano. Kwa hiyo nafikiri hakuwahi kuexperience misimamo yangu, labda alinichukulia kwa utoto tu, kwa kuwa aliamini utu uzima wake anaweza kunizaa, kwa hivyo aliamini anaweza kunipangia kila ambacho anaona yeye ni sawa. Lakini sababu ya kutokufanya pambano lisiwepo ni kutokana na kutokuwepo kwa uaminifu na makubaliano kati yangu na promoter.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nani acheze kwenye pambano hili?
Nafikiri hilo sio sehemu sahihi kulizungumza kwa washabiki. Washabiki wanachotakiwa wajue kwamba event haijafanyika kutokana na promoter kwenda kinyume na makubaliano yetu mengi.
Na haya ni makubaliano ambayo yapo. Ulikuwa ni mkataba wa maandishi, si ndivyo?
Mkataba no, haukuwa mkataba wa maandishi. Lakini wakati nazungumza na mzee, imani, mimi napenda kwanza imani ya mtu. Ndio maana mtu nikipoteza imani naye huwa simwamini tena. Mimi nilimwamini kutokana na utu uzima wake na hekima zake, asingeweza kuwa muhuni. Lakini nina ushahidi wa sauti kwa sababu nilivyoona ni mtu wa kubadilika. Kwa hiyo kila maongezi ambayo tumezungumziana naye tuna rekodi hizo. Kwa hiyo hata kama watalipeleka mahakamani ili swala, na rekodi za kutosha na ushahidi wa kwamba, lakini kuna ushahidi wa message na voice zake yeye mwenyewe ambazo alizituma kwetu sisi. Kwa hiyo sijui kama kuna kitu kinahitaji chengine zaidi ya voice na
Kwa kiasi kikubwa sasa kama makubaliano yalivunjwa, mpaka sasa inaonyesha nani amevunja mkataba. Kwa hiyo nimesikia umetaja pia hapo mahakamani. Wameeleza kwamba mtaenda mahakamani ama nini?
Hawajaeleza, lakini kama nafikiri Azam lazima watawachukulia hatua za sheria, kwa sababu Azam wametoa sponsor, sio kama atapigana ule promoter na wenzake, wametoa sponsor kwa sababu anapigana Mwakinyo. Na pia naomba walijue, maana jana walikuwa wanapiga mahesabu ya kumtafuta replacement wangu. Azam wametoa sponsorship kwa sababu mimi ndo napigana.
Kwa kuweka sawa sawa, pengine ikitoka kwenye kinywa chako wewe watu watakuamini zaidi, kuweka sawa kwamba Azam TV yeye katoa haki za matangazo tu, hahusiki kwenye kitu ambacho kimetokea, hahusiki kwamba Mwakinyo hachezi leo kama ilivyokuwa kawaida.
Mimi niweke wazi ya kwamba Azam TV ametoa platform as a media partner ambaye atakuwa na haki na umiliki wa kuonyesha hilo pambano pamoja na matangazo. Na nilidhani au tulidhani ya kwamba yeye anaweza kuwa mtetezi wa kulifanya hili swala liende kama hili swala lingekuwa limeenda kimaneno, lakini kilichokuwa kibaya zaidi ni kwamba mapromota ambao na watuhumu kuwa ni watu wadanganyifu na siwezi kufanya kazi na watu ambao sio waaminifu na wadanganyifu, kuingia mkataba na watu ambao ni kinyume na makubaliano yangu mimi na wao, na pia waliwaficha Azam. Kwa hiyo Azam wanashindwa kuvunja mkataba huo kwa sababu mkataba ni kwamba aidha pambano litokee au promoter achinjwe. Kwa maana yoyote ilikuwa hakuna namna lisifanyike hili swala. Umeelewa? Kwa hiyo ni kwamba promoter amejiingiza katika kitanzi wakati alitakiwa kwanza awasiliane na mimi mwenyewe muhusika wa jambo. Maana huwezi kufungisha ndoa ya mtu pasi na kumtaka radhi ambayo unataka kumuozesha. Kwa hiyo nafikiri ni makosa wameyafanya promoter, lakini kupitia msimamo huu ambao nimeuweka leo, kama halitawezekana kabisa, maana mpaka sasa hivi nina 5% tu za kupanda ulingoni. Kwa kama halitawezekana kabisa, basi wajifunze mapromota wengine.
Wakija kufanya kazi na sisi watu tunataka watu wawe waadilifu, wawe wamenyooka, wawe wa kweli. Lakini pia kuwaomba Azam TV wawape nafasi mapromota ambao